Naamini ya kwamba unazidi kubarikiwa na simulizi nzuri kabisa na safi ambayo inatufundisha mengi katika safari inayomhusu ndugu yetu na rafiki aitwaye Musa, ambaye yeye ni mkazi wa Mbeya, lakini kwa sasa anasema yupo Dar es Salaam katika utafutaji, na ametufikishia mkasa wake huu ili kila mmoja aweze kujifunza katika maisha ama kupiga hatua. Si lazima kutegemea labda uchawi, lakini pia kutoa kafara ndugu zako ili uweze kufanikiwa. Yeye anasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwani hata yeye hapo mwanzo kabla hajafanya vitu vyote ambavyo ni vya kutisha utakavyoendelea kuvisikia, alikuwa amekulia katika dini na alikuwa ameelewa katika maadili mazuri na alikuwa anamfahamu sana Mungu. Na leo tunaendelea na sehemu ya tatu. Kumbuka sehemu ya pili tuliishia pale ambapo rafiki yake na Musa aliyekataa kumtaja jina lake. Kumbuka siku ile ambayo kwa mara ya kwanza ndiko Musa ameenda na kuanza kazi yake. Walipotoka kazini na kufika nyumbani, huku akiendelea kupiga stori za hapa na pale na kushangaa akiona nyoka, lakini mara kidogo ghafla tu akatolewa hofu na rafiki yake yule ambaye alikuwa akimwita bosi kwa wakati huo kwamba asiogope. Yes, anatamani kupata maisha mazuri, lakini pia Musa si anatamani awasaidie wazazi wake kuondokana na umasikini. Basi akaambiwa inabidi awe shujaa na jasiri, kwani akiwa anaogopa ataishia kuwaombaomba. Musa anaendelea kwa kusema, kwa kweli mara baada ya kuona mambo hayo live live, na wakati huo tukawa tumeagana na bosi, kisha kila mmoja kuelekea katika chumba chake. Usiku huo kwa kweli sikupata hata usingizi, kwani nilikuwa nikiendelea kuvuta picha ya namna lile joka lilipotoka katika chumba kile na kumfuata bosi, na namna ambavyo walikuwa wakicheza michezo na bosi wangu kiasi ya kwamba ni nyoka ambaye anampenda, amemzoea. Na bosi siku ile alinieleza kitu vichache tu kuhusu yule nyoka, akaniambia atakuja nieleze mengi kadri ambavyo nitakuwa nikizoea mazingira yale, lakini pia akaniambia inabidi tu yule nyoka nimzoee awe rafiki yangu, na akasema atanisaidia. Nikiendelea kuwaza yote hayo usiku mzima sikulala, na shangaa tu mara ya ghafla, muda umekwenda kweli kweli, saa 11 tayari, wakati ambako ilinilazimu niweze kuamka na kisha kuanza maandalizi yangu ya kujiandaa ili kuelekea kazini kwa siku yangu ya pili. Ama hapo ndipo nilipoanza kuona kazi hiyo ni kama changamoto na ni kama mwiba kwangu, kwani nikaanza kujiuliza, nyoka na hizi fedha za rafiki yangu vina uhusiano gani? Na kuishi na vile vitu, kwani ndiko upate pesa? Kwani rafiki yangu ana mafanikio makubwa sana na hajaoa. Nikaendelea kujiuliza maswali yote hayo huku nikiendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Rafiki yangu naye kumbe tayari alikwisha kuamka. Tukakutana sebreni. Oh, Musa. Naam bosi. Habari ya asubuhi. Salama, mimi niko mzima, namshukuru Mungu nimeamka kabisa. Oh, jambo la heri. Nami pia nimeamka niko salama. Naona umewahi kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kazini. Yes, natamani niwe nawahi kufungua ili biashara iwe nzuri zaidi. Hongera sana. Wewe ni kijana mpambanaji na ni mchapakazi sana. Hivyo usipokata tamaa basi amini ya kwamba utafanikiwa, kwani nimeona unajituma sana. Kisha kila mmoja akaendelea na mambo yake ya hapa na pale ya kujiandaa. Nilivyomaliza kunawa uso basi nikaelekea kukoga. Na mara baada ya kukoga, nilichokutana nacho huko bafuni ilikuwa ni kama majira ya saa 12 kamili. Kilikuwa ni cha kutisha sana, maana ziliambatana sauti za kike na za kiume, na kama kuna watu wanacheza na kupiga ngoma wakisema, karibu mgeni nyumbani, karibu sana mgeni, tunapenda wageni, tumefurahi kukuona. Kwa kweli zile sauti nilishindwa kuvumilia. Nikakimbia kutoka bafuni na kuelekea katika chumba changu. Na kabla sijafika, nimefika katika mlango wa kuelekea chumbani kwangu, rafiki yangu akaniona na kisha kuniuliza, rafiki yangu Musa, nini tena, mbona wakimbia? Nikasema hapana, kuna kitu nimekisahau. Akasema hapana, mbona kama uso wako unaashiria kama kuna kitu hivi umeona? Kwani umeona nini? Hapana, ninaenda kuchukua sabuni na kisha nielekee kuoga. Sikuwa muwazi kwa wakati ule, na kisha nikaingia ndani. Moyo wangu uliniuma sana. Nikaanza kuwaza, hivi ndiyo maisha haya niliyokuja kuyatafuta kwa ajili ya kusema kwamba nahitaji utajiri, nahitaji nisiwe maskini? Hapana, bora tu nirudi kijijini, bora tu nirudi nikakomae, bora tu nirudi kwa baba na mama. Hapo mtazamaji na msikilizaji, nimemaliza ni siku ya kwanza. Kwa maana hiyo nina kama siku 3 ninakaa kwa yule rafiki yangu, na vitu hivyo vya kutisha havikuishia hapo. Nimelala kifudifudi na shangaa, nasikia kama vishindo vinaingia katika chumba changu, sauti za wanawake na wanaume wakipiga ngoma, wakisema karibu sana Musa nyumbani, karibu sana kijana mpole, karibu sana kijana mpambanaji, karibu sana kijana unayependa mafanikio. Na yote hayo sikuelewa yanatokana na nini. Wakati ule nilishindwa hata kabisa kukemea kwa maana hiyo ya kuomba. Nikiendelea kushangaa na kusikiliza kila kishindo kinatokea wapi na kwa nini wale watu siwaoni, kwamba ndo kuna maajabu gani. Wakati huo kwa kweli sikupata nafasi ya kusema nijikaze. Nikamfuata rafiki yangu na kisha nikamwita kwa jina lake aliyokuwa akilitumia. Nilivyomwita alikuja, nikamwambia mbona bosi sielewi, mbona kama nahisi kuna mauzauza, nasikia kama kuna watu wanapiga ngoma, lakini sauti za kike na za kiume zikichanganyika kwa sauti ya mshangao, lakini pia sauti za bashasha na furaha kama zikinikaribisha na kusema karibu sana Musa nyumbani, na zikisema maneno mengi sana za kunisifia. Kwani kuna nini? Akasema Musa, kwani hujawahi kutembea sehemu ukawa unahisi kama unaota hivi? Nahisi tu utakuwa unaota, hamna kitu chochote. Kwa hiyo hata ondoa hofu, usiwe na shaka yoyote. Nenda ukajiandae rafiki yangu ili tuweze kuelekea kazini. Nikamwambia sielewi kabisa bosi, maana kwa sauti hizi kuna kitu zinaashiria. Akaniambia atakuwa tu ni mawazo yako. Hatari. Basi nikasema yawezekana. Na kisha nikaanza safari yangu, nikaelekea tena chumbani. Na sauti zile kwa kweli kuanzia wakati huo zilikoma kabisa, sikusikia sauti yoyote ikizungumza chochote. Na kisha sikurudi tena bafuni kusema nimalizie kuoga, kwani nilikuwa sijamaliza. Ikanibidi tu nichukue kitambaa na kuanza kujifuta na kisha kupaka mafuta ili kuweza kuelekea moja kwa moja kazini. Na tayari rafiki yangu yeye wakati huo amekwisha kumaliza, tayari kujiandaa, na moja kwa moja katenga chai na kusema tunywe chai na kisha tuweze kuanza safari ya kuelekea kazini, ili yeye aelekee katika mishe zake za hapa na pale za kila siku kutafuta riziki. Nikasema sawa, asante, nakuja. Mara nikaianza hatua kutoka chumbani na kuelekea sebuleni, tukashiriki pamoja breakfast, na mara baada ya hapo basi akaniambia ni wakati wa kuelekea kazini. Nikasema sawa, na kisha tukainuka na kuelekea katika gari, na mlinzi akatufungulia na kutoka, na kisha kuriwasha gari na kuelekea kazini. Alinifikisha kazini na kisha yeye kuondoka akisema, nikutakie kazi njema rafiki yangu mzuri Musa, na uwe na mafanikio mema kijana mpambanaji, na kukubali sana. Naamini ya kwamba leo itakuwa ni zaidi ya jana, kwani nyota yako inaonekana una nyota ya mvuto na wateja wanakupenda sana. Sawa bosi, hakuna shida, kikubwa tu Uendelee kuniombea. I say, siku hiyo kwa kweli biashara ilikuwa nzuri, japo ilikuwa ni biashara ya kwangu ambayo si nzuri kabisa. Nilikuwa nikiendelea kukumbuka zile sauti zilizokuwa zikiniita kule nyumbani na kama zinaashiria na ngoma fulani hivi zikiniambia karibu sana Musa. Na wakati huo nikaanza kuwaza maamuzi ya usiku kwamba siku yote nikitoka kazini niweze kutoroka na moja kwa moja kuelekea nyumbani, kwani maisha hayo siyawezi kabisa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa MJ Media, unahisi Musa anavyowaza mipango ya kuondoka, je, bosi wake atajua ama hatajua? Na je, Musa atafikia uamuzi wa kuondoka na tayari kashafika katika maisha fulani hivi ambayo ni ya uswazi, kwa maana hiyo mazuri, ama itakuwaje? Ili kupata mwendelezo wa simulizi hii, hakikisha una subscribe, like, comment na kushare, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kujifunza kupitia mkasa wa ndugu yetu na rafiki aitwaye Musa, ambaye yeye alitamani mafanikio ya rafiki yake na asijue ni nini ambacho rafiki yake alifanya mpaka kufikia mafanikio hayo. Nikupe siri, tukutane sehemu ya 4.